Tupenda tujue majina yako, umetoka wapi, lakini pia tufahamu Mungu amekutendea nini.
Mimi naitwa Josephine Nkoma au jina linalofahamika Mama Vicky kama alivyonitumia mchungaji.
Ndiyo, ndiyo, amen.
Mimi hapa nimekuja nafikiri ni mara ya tatu, lakini Mungu amenitendea makubwa sana.
Ndiyo,
Labda niseme ninakotokea, natokea Tabata, lakini familia yangu iko Kijitonyama. Nilikuja ile tarehe 5 tulivyokuwa tena kwa Tabata, tulikuwa tuna siku ya ubatizo.
ndiyo, kulikuwa ni siku ya ubatizo, lakini kulikuwa na meza ya Bwana.
Ndio ya meza ya Bwana. Basi hiyo siku nilikuja nikawa nimeshiriki ibada, na hiyo ilikuwa ni siku ya pili, mara ya pili kuja. Mara nyingine ni ya leo ya tatu. Ila nilipokuja niliongea na mtumishi, nikawa nimemwambia shida zangu. Kati ya hizo shida zangu zote mbili Mungu amenijibu.
Amen.
Kwanza nina familia ya watoto wa dadangu na mtoto wangu mmoja wa kike.
Ndiyo, ndiyo,
Yaani wawili, mtoto wangu na mtoto wa dadangu wamezalia nyumbani. Kwa hiyo hawajaolewa na wale hawajaonyesha kuja juu.
waliowazalisha.
Waliowazalia. Basi siku nikaja nikawa nimemwambia mtumishi, nikamwambia mtumishi, watoto wangu wako huru, wamewazalishwa, wamezalia nyumbani. Nikamwambia naomba sana Mungu anisaidie. Kweli tukaomba. Labda nimalizie hicho cha kwanza tulivyoomba. Mara ya kwanza tulivyoomba, mara ya pili ile siku ya ubatizo nikiwa hapa ikaingia simu.
Ya ubatizo.
Kuingia ni simu ya mkwe wangu. Nikatoka nje kuisikiliza. Akaniambia, mama, nataka kuja nyumbani, nataka kutoa mahari, mama naomba unieleweshe. Yaani
Ya binti yako sasa.
ya binti yangu kaolewa. Naomba Mungu, yani naomba unieleweshe mama, nifanyeje, nijeje? Yaani naomba uniambie mama, kwa sababu kidogo amenizoea, anakuja kuangalia mtoto amenizoea. Eleweshe. Nikamwambia hii simu sio ya kuongea sasa hivi, naomba utulie. Nikimaliza ibada nitakuelewesha.
Ndiyo.
Basi nyumbani nikamuelewesha, ndo mambo yakawa. Nikawa siamini, lakini jana tarehe 1 wamekuja kutoa mahari na kuvalisha engagement binti yao. Kwa kweli hilo nimeliona, ninamshukuru Mungu sana.
Amina. Amen.
La pili ambalo pia ni kubwa zaidi, nilikuja hapa mimi tangu mwaka jana nilikuwa nashughulikia safari ya kwenda nje.
Amen. Sawa.
Nimehangaika, nilikuwa kazini, nimetolewa, nimepata shida sana, yani nimepitia makubwa mengi sana.
Ndiyo.
Basi lakini nilipokuja nikamwambia mtumishi, mimi nina safari yangu, lakini sijajua kama nitapata visa kwa sababu visa ya Marekani ni ngumu sana.
Ndiyo.
Akasema tuombe, tukaomba. Akasema mbona utapata? Unajua kama sisi waumini unakuta saa ingine mtu sijui uamini au nini, lakini mimi nimefika hapa nilikuwa namwamini Mungu kabisa, najua mimi hapa naenda kufanikiwa.
Amen.
Basi nikamwambia mtumishi tarehe 28 ndio naenda kufanya interview Marekani, ubalozi wa Marekani. Akaniambia wewe nenda. Sawa sawa. Kweli nimeenda tarehe 28. Nilimuomba Mungu sana. Nikamwambia Mungu naomba unisaidie kwanza wale watu wasiniangalie mimi usoni, wainame badala ya mimi kuinama. Yaani wao ndio waone aibu. Kweli nilipofika Mungu alifanya kama nilivyoomba.
Sawa. Amen.
Visa nilipata ndani ya muda mfupi, wakati watu walikuwa wanaondoka hawapati visa, wanaambiwa ujaribu tena. Nimepata visa. Nilipopata visa sasa nikaanza nikasema sasa nimepata visa, nafanyaje? Na mimi tarehe 7 kwa mwaliko wangu natakiwa niwe kule. Nikasema hapana, sasa ngoja nifanye nini? Nianze maombi ya kutafuta nauli. Nauli sina hata senti, sina hata hela ya kula njiani.
Sawa sawa.
Familia ndio hivyo haina uwezo. Nauli ni karibu milioni 4, lazima upate kwenda na kurudi. Ndani ya muda mfupi nikaongea na rafiki yangu wa kule. Akasema nenda namlipia nauli akija, kwa sababu atafanya kazi. Ndio hapo hapo na gari nikapata, nauli nikapata.
Nauli.
Kwa hiyo naondoka Jumanne saa 5 za usiku naondoka kwenda Marekani.
Na kesho kutwa.
Kwa hiyo nilipokuja kumwambia mtumishi akasema lazima hii kitu niifanye.
Wow.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako na tunakutakia safari njema, lakini pia kwa uchumba wa binti yako tunaomba Mungu akafanye na ndoa ikawe ya baraka.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen. Sema
Amen.
Mwambie